Mapya yameibuka klabuni Young Africans. Hii ni Soka Max TV. Kwa wewe ambaye bado hujajiunga na familia yetu, basi tumia muda na wasaa huu kuweza kujiunga nasi. Utajiungaje? Maelezo ni kwamba gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele. Ukishagusa neno subscribe na kubofya alama mbili za kengele, basi tangia hapo utakuwa ni mwanafamilia yetu na hautopitwa na taarifa zote nyeti na zote zinazoendelea kujiri kila siku kwenye upande wa sekta ya michezo pamoja na burudani. Sasa kocha Gamondi sasa hivi ni kama akili imekuwa inawaka moto, lawama nyingi, lakini maneno yamekuwa ni mengi pia, kiasi kwamba anaonekana kama yeye ndio ambaye amesababisha Young Africans ianze kuzorota kwa mechi hizi mbili zilizopita. Young Africans kwa heshima pamoja na taadhima yake imeweza kuwaomba radhi mashabiki kwa yale ambayo yaliyotokea kwa kupata matokeo yasiyo mazuri katika michezo iliyopita. Lakini kwa upande wa kocha Gamondi, mashabiki wamekuwa wakitupa kashfa pamoja na lawama nzito kwa upande wake, hasa kwa kipindi hiki ambacho Yanga imekuwa haionyeshi ule ubora wake. Sasa kocha Gamondi binafsi ameonekana kama kutaka kususa hivi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu anaona anacholaumiwa yeye hakimstahiki wala yeye sio mhusika, kwa sababu yeye ni mwalimu tu na anatoa skills pamoja na ujuzi wake wote kwa wanafunzi wake, yani wachezaji, ili waweze kukaa vizuri na kuhakikisha kwamba timu inazidi kusonga mbele na kupiga hatua za successful, yani mafanikio kwa ujumla. Na inapokuwa kama analaumiwa hivi, inamtoa kwenye njia na kwenye mawazo kiasi kwamba anakosa mpaka ile confidence na time ya kuweza kuwafundisha watu. Wapo walodai kwamba Gamondi inaonekana kama sasa hivi kidogo njia zake zimeanza kuishiwa, kama vipi aimwage tu Young Africans na aondoke. Lakini pia kuna utani uliofanyika na mashabiki wengine wakidai kwamba huenda timu pinzani inafanya mambo yake, inatoa posho ili mradi kocha kama awazoroteshe hivyo wachezaji. Tunajua hizo zote ni mbwembwe na maneno ambayo huenda yakawa hayana uhalisia ndani yake, kwa sababu mashabiki tumezoea kuwaona wakizungumza maneno mengi, na hiyo ndiyo chachu na amsha amsha ya michezo na burudani. Ili michezo na burudani inoge, lazima kuwa kuna amsha amsha za hapa na pale, tetesi za hapa na pale, hii changamshe game. Lazima game ya soka iendelee kuwa vizuri, na hivyo hayo tu ni maneno ambayo tumezoea. Huenda pia kwa namna nyingine inaweza kukawa kuna ukweli ndani yake, lakini mimi na wewe hatuwezi kufahamu. Sasa hii ndo habari kubwa ambayo siku ya leo imeweza kujiri huko mitandaoni na watu wengi wamekuwa wakidiscuss kwa